Waheshimiwa mawaziri wenzangu, viongozi mbalimbali, ndugu Nasibu na timu yako, waheshimiwa wabunge, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwanza nianze kwa kukushukuru Mheshimiwa Spika kwa kukubali kuja kuongoza shughuli hii yetu ya leo ya jioni ya leo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Spika, toka umeapishwa kuwa spika, ushirikiano wako kwenye sekta yetu ya habari umekuwa mkubwa sana sana. Kila mara nimekuona ukifungua milango yako kuwapokea wanahabari, kuwasikiliza, kuwashauri na kuwasaidia. Mimi kwa niaba yao na kwa niaba ya wanahabari wote wa nchi hii tunakushukuru Mheshimiwa Spika, wewe na ofisi yako, na tunaomba uendelee hivyo hivyo, usirudi nyuma, na kuonyesha kwamba unaijali tasnia ya habari. Tasnia ya habari inaendelezwa na utengenezaji wa contents. Uamuzi wenu wa kukamilisha studio ya bunge na kuruhusu matangazo ya bunge yarudi kuendelea kuwa live ni ushahidi tosha kwamba unatujali wanahabari, maana kula yetu sisi ni upatikanaji wa taarifa. Mheshimiwa Spika, wewe na bunge lako tunakupongeza sana kwa uamuzi huo. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana ndugu zangu wa Wasafi kiongozwa na Nasibu, DSTV na wote ambao wameshirikiana pamoja. Kwa kweli haijapata kutokea katika historia. Nasibu na wenzako mmeonyesha njia, tunawapongeza sana sana sana. Ni imani yangu kwamba media zingine zitafuata. Mheshimiwa Spika, Wasafi sio wakongwe sana. Wana muda mfupi, sio mrefu kihivyo. Wako wakongwe wa muda mrefu, lakini naona Wasafi wameamua kujiongeza na kuwaongoza hadi wakongwe. Hongereni sana Wasafi. Ninaamini yako mengi mnafanya, endeleeni kufanya hivyo, si vibaya kuonyesha njia. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie hii ni media house ambayo wako tayari kujifunza muda wote. Inaongozwa na vijana sana. Mwanzoni na mimi nilikuwa napata mashaka itaendaje, lakini hawa kina Spencer na wenzake mambo wanayoyafanya ni makubwa sana. Lakini Mheshimiwa Spika, yote haya yamewezekana kwa kusaidiwa na uamuzi kwa kizalendo na kijasiri wa Rais Samia Suluhu Hassan wa kurahisisha na kufanya mambo yaende kwenye sekta ya habari. Utakumbuka katika kipindi cha mwaka mmoja amechukua hatua kubwa sana za kufanya mabadiliko makubwa ya kukata baadhi ya minyororo midogo midogo. Ndio maana mnawaona sasa wanajitanua na wanakwenda. Na Mheshimiwa Spika, hivi karibuni tutaleta bungeni mapendekezo ya mabadiliko ya baadhi ya sheria ili tuendelee kutengeneza mazingira mazuri ya sekta yetu ya habari kufanya vizuri zaidi. Liko jambo kubwa nadhani kwa media ya utangazaji. Kila mara anaweza kukosea mwandishi, mtangazaji mmoja kwenye kituo, tunalazimika kuweka makufuli kwa kituo kizima. Lakini mara nyingi nimekuwa natoa mfano, daktari akikosea hatufunge hospitali, tunamuondoa daktari. Sasa nikuhakikishie tutakapofika wakati, Mheshimiwa Spika, tunaamini utatuunga mkono, tuje turekebishe mambo haya ili tuwape uhuru zaidi wa kufanya kazi. Akikosea mmoja basi tunashughulika na yeye, wengine waendelee na kazi na wengine waendelee na ajira zao. Nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, we are grateful kwamba umepata muda wa kuja. Asante sana. Nawatakia jioni njema, nawatakia futari njema. Nasibu Mwenyezi Mungu akubariki. Jana imamu mmoja aliniambia hata wale ambao hawajafunga wakisaidia kufuturisha wengine wanapata thawabu sawasawa na waliofunga. Kwa hiyo ni challenge kwa mtu kama Simbachawene na wenzake. Hata kama hujafunga basi futurisha wengine ili upate thawabu za waliofunga. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati tunaingia hapa nimemkuta Chirwa pale, alikuwa anajaribu kuwakoga watu hapa, anasema unajua leo mmepitisha bajeti yangu vizuri, kwa hiyo mimi na waziri wangu tumeamua kuandalieni futari. Sasa baada ya muda tulipomwona Nasibu anaingia, tukamwambia sasa kumbe ulikuwa unatudanganya. Nasibu, hongera sana, asanteni sana, jioni njema.